Mseto, darasa mseto,
Kipindi chenye manufaa.
Darasa mseto, darasa mseto,
Kipindi chenye maarifa.
Mustakabali wenye matumaini. Darasa mseto ni mwanga, darasa mseto ni njia kufanikisha ndoto zetu. Darasa mseto ni kipindi bora cha TV.
Jambo na karibu mtazamaji wa Channel 10 popote pale ulipo, na kukaribisha uungane nami katika kipindi cha Darasa Mseto, kipindi chenye upembuzi yakinifu. Mimi ni Esther Amandus Zelamula, fuatana nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Karibu mtazamaji. Katika kipindi cha leo tunazungumzia amani na utulivu ndiyo njia ya kuleta maendeleo. Mtazamaji, ikumbukwe kwamba maendeleo yoyote yale hayawezi kupatikana bila kuwepo amani na utulivu. Licha ya kuwepo kwa changamoto iliyojitokeza wakati na baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, hali ya amani na utulivu imeendelea kudumishwa. Hata hivyo, vijana ambao ndilo kundi kubwa wametoa maoni mbalimbali, ushauri na namna bora ya kuwasilisha mahitaji yao serikalini kwa njia sahihi. Vijana hao wamesema kwamba madai ya vijana ni mengi, lakini kwa umoja wao wana kila sababu ya kuunganisha nguvu na kutumia njia sahihi ambazo hazitaleta madhara kama yaliyotokea wakati na baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Wameiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania iendelee kutoa elimu hususan kwa vijana ya namna ya kutohatarisha amani ya nchi, kwani madhara yake ni makubwa. Serikali iwe na wepesi wa kutatua changamoto zinazobainishwa na wananchi. Yote hii ni katika kuenzi yale ambayo Baba wa Taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliyajenga. Na kwa sasa, mtazamaji, ninamwalika mwenzangu Rosi Chapewa akiwa kule mkoani Mbeya, ambapo amezungumza na wafanya biashara kuhusiana na masuala mbalimbali. Karibu sana Rosi Chapewa.
Asante sana Esther Amandus Zelamula kutoka studio zetu za jijini Dar es Salaam. Na hii leo kipindi cha Darasa Mseto kinaangazia hapa jijini Mbeya, ambapo nimeweza kuzungumza na makundi aina mbalimbali. Nimelenga hasa vijana walioko katika biashara za mboga na matunda, lakini pia biashara ya mchele, lakini sikuacha maafisa usafirishaji kwa maana ya madereva wa bajaji na bodaboda, lakini pia na vijana wanaofanya biashara ya machinga ya kuuza nguo. Utakuwa nami Rosi Chapewa, karibu.
Namna moja au nyingine, nikizungumzia tarehe 29, siku ambayo ilikuwa ya uchaguzi, kwa namna moja au nyingine tuliathirika sana wafanyabiashara. Kwa mfano kama sisi wafanyabiashara wa hizi biashara za malimbichi, especially mimi nauza matikiti, kwa matikiti maji yali kwa sisi ambao hatukujiandaa na hatukutegemea, kwa mazingira yetu matikiti yaliharibika sana, matikiti yanaoza haya. Kwa siku tulikao ndani ya siku 6 mko ndani. Kwa mazingira yake matikiti yaliharibika sana, na ukiangalia wengi wao tumeweka mitaji yetu midogo, tunakopa kwenye vyama vidogo vidogo ambavyo ndo vitu vinatusaidia. Kwa hiyo kwa mazingira hayo imefika mahala kwa sasa tumekosa mitaji, ndio maana ukiangalia hata soko letu baadhi ya meza zetu hazina bidhaa. Tunashukuru 9 Disemba ilikuwa siku moja, na 9 Disemba ilikuja wakati wote tulishaona kilichotokea, kwa sababu kama serikali ilishatuamuru wote tubaki ndani. Kwa hiyo tulijiandaa kwa namna moja au nyingine. Wengi wao tulikuwa na mizigo ambayo imeisha, wengine walikuwa na mizigo michache. Kwa hiyo tunashukuru hata kwa baadhi ya raia wenye madai yao walitii jukumu la serikali kusema tubaki ndani, tulibaki ndani, kwa hiyo tukaruhusiwa kuendelea na biashara.
Ningependa niwaambie ndugu zangu, serikali bwana yenyewe ndio ina mamlaka, umenielewa? Kwa tukae wote tuisikilize serikali. Hayo madai wanayodai ifike mahala tu tukubali, ndo serikali yetu na ndo mama yetu, ashakuwa wa kwetu. Sasa ndo tuangalie kama kuna changamoto tumwambie, tuangalie tunatafuta njia gani ya kumwambia, njia ambayo itakuwa ya amani.
Yaani kulingana na ile tarehe 29 ya Oktoba, kwa kweli tuliathirika. Yaani bidhaa nyingi ziliharibika sana, tulipata hasara kubwa sana, lakini tunamshukuru Mungu pamoja na rais wetu ile alivyosema kwamba tarehe 9 ya uhuru ya mwezi wa 12 tukae ndani tutulie. Kweli Mungu amefanya, ametenda, biashara zetu ziko salama. Tunamshukuru sana rais wetu Mama Samia pamoja na serikali nzima pamoja na Mungu aliyefanya utulivu kwenye nchi yetu. Tunashukuru sana. Yaani mimi nilichokuwa nashauri kwa watu ambao wanaacha kudai madai yao kwa hekima. Yaani inatakiwa kama tuna shida tuonane na viongozi kwa hekima, lakini sio vurugu zile ambazo zitufanya tuingie hasara ya hali ya juu. Kwa kweli watu watumie hekima, wakae maarifa na hekima kama Mungu anavyosema, mtumie hekima na maarifa, watumie hekima na maarifa, wakae kwa kudai madai yao, wadai kwa kupatana, lakini sio kwa kuweka vurugu kama zile ambazo zilituingiza hasara kubwa sana. Kwa kweli mpaka sasa Mungu ni mwema, hali tunaendelea vizuri. Tunamshukuru sana rais wetu pamoja na serikali yake kwa sababu pana utulivu, watu tunaendelea kufanya kazi yani kama kawaida. Tunaona faida za kusema za utulivu, tunaziona faida za utulivu.
Biashara yetu ni ya matunda, biashara yetu ni ya muozo. Usipokuja siku mbili tatu, basi matunda huwa yanaoza. Kwa kweli tuliathirika, matunda yalioza sana, na wakati huo unakuta tuna mikopo. Kwa kiujumla, kusema ukweli, biashara zilioza. Sisi kama wafanyabiashara tulitupa biashara zetu, matunda yetu tulimwaga dampo. Kwa kweli tuliathirika sana kiujumla. Disemba 9 kulikuwa na utulivu, tulikuwa tumekaa ndani kama walivyotutangazia kwamba tusitoke toke ovyo. Kiujumla kulikuwa kumetulia sana. Hali kwa sasa ni ya utulivu, kumetulia kwa kweli. Tuko huru, tunafanya biashara kama kawaida.
Tuliathirika pakubwa sana na maandamano ya Disemba 29 kwa sababu sisi kama Watanzania asilimia kubwa tunategemea tutoke ndipo tupate chochote kitu, lakini kwa scenario ilivyokuwa tangia tarehe 29 na kuendelea wiki nzima pale tumekaa ndani, aisee, tuliathirika pakubwa sana kwa sababu tulikuwa hatuwezi hata kupata chakula. Kupata chakula mpaka utoke kwa shida sana. Kwa hiyo hatutamani ile hali irudi tena. Kwa kimsingi ushauri wangu kwa serikali na wananchi kwa ujumla ni kuendelea kuilinda amani. Amani tuliokuwa nayo aisee ni kitu kikubwa sana. Kwa kama nashauri Watanzania wenzangu tuendelee kuilinda amani, ndio kitu pekee kwa sasa. Hali imesharejea, biashara zinaendelea kama kawaida. Tunashukuru Mungu kwa hilo.
Ila tu sasa ninachofikia wakati wa kushauri vijana wenzangu, na washauri kwa kweli, mambo ya maandamano ni mambo mazito sana kimaisha, sababu Watanzania wengi wao hawajazoea mambo ya kukimbikimbizana, hawajazoea kabisa. Wamezoea zaidi ni amani. Amani ndio itawale zaidi katika nchi yetu ya Tanzania. Unaona? Na tarehe 9 yalikuwa yale mambo yalikuwa ni mazuri sana. Hata mimi nimefurahi ile. Nimeifurahi sana. Na ninawashukuru kama Watanzania wengi wao walisikia usikivu kama ule wa kuweza wa kutoandamana. Na tusipende sana kusikiliza mambo ya nchi zingine ili tupate uchochezi sisi wa Tanzania na yatokee mambo ya maandamano. Hilo kwa kweli nimelifurahi sana kwa usikivu wao wa Tanzania.
Kazi zilikuwa haziendi, umeona. Kuna wengine sisi bajaji labda ni za mikataba, kwa hiyo pale ilivurugika, umeona. Wengine bajaji za malengo yalivurugika, kwa hiyo tuliathirika sana. Kwa mimi ushauri wangu bwana, serikali itoe elimu, izidi kutoa elimu Wakisikia tu kuna vuguvugu la watu wanataka kufanya hivi na hivi na hivi, wawe faster kutoa elimu. Tuliona baada ya tarehe 29 kupita, kabla tarehe 9 askari walikuja huku kutoa elimu, jamani tusifanye hivi, tusifanye hivi, tusiandamane, tusifanye hivi, na kweli watu wakaelewa, hawakuandamana. Mimi naona serikali isipuuzie. Ukisikia kuna habari zinatokea mtandaoni huko kuna hiki na hiki na hiki, faster ijae kwa raia, iwe inamba, jamani haya yanayoendelea msiyafuatilie, na itoe na madhara yake. Lakini madhara yote tumeyaona na nadhani haitajirudia tena.
Kwa lile swala ambalo lilitokea mwezi wa 11 tarehe 29 kipindi cha uchaguzi, kwa kweli wengine tuliathirika sana, hasa sisi madereva bajaji. Sisi kipato chetu tunategemea kupata kubeba abiria tuwapeleke sehemu nyingine, kuwatoa sehemu nyingine kuwapeleka sehemu nyingine. Lakini siku hiyo tulikaa nyumbani kutoka asubuhi mpaka jioni. Vurugu zikaanza kuanzia asubuhi, zile zilituathiri pakubwa sana. Kwanza kwenye uchumi wetu. Sisi kipato chetu sio cha kikubwa sana kwamba labda tunategemea vyanzo vingi, ni bajaji peke yake na abiria, na hiyo siku abiria hawakutoka. Na mabomu sisi hapa Tanzania hatujazoea, lakini tulikaa ndani kwa ajili ya mabomu, na wale ambao walikuwa wanapiga mabomu kwa ajili ya kutusambaza sisi raia, pengine kuwe na utulivu, na wao walikuwa wanatafuta amani, lakini sisi ni watu wa kupaniki bila kuelewa una paniki kitu gani. Athari ambazo tuipata, kwanza njaa, kwa sababu tunajitafutia kila siku. Napotoka nyumbani nikatafute, ndio napotafuta ugali nile leo. Sisi hatuna kama wenzetu ambao mataifa mengine wana utaratibu wa kujiwekea vyakula ndani. Sisi tunapotoka ndo tunapokula. Kwa hiyo hilo liliathiri pakubwa sana, wengi walilalamika njaa na tuliumia sana. Mi binafsi ni miongoni mwa watu ambao waliathirika kwa ajili ya njaa, kwa sababu nilikuwa nashinda tu nyumbani. Lakini lote hilo ni serikali kutuliza amani. Manake wangeruhusu tuingie barabarani, pengine yangetokea zaidi ya haya, kwamba na mimi ningeathirika, pengine na mimi singekuwepo mpaka leo hii katika migongano ya hapa na pale, raia walivyokuwa na hasira. Lakini mimi ni shauri moja kwa moja kwa raia wenzangu wa Tanzania, tusipanic kabla hujajua jambo linaenda kutekelezwa vipi. Pengine tutafute njia mbadala ya kufikisha taarifa zetu kwamba zinafika taarifa sehemu gani ili ziweze kutatuliwa. Unapopeleka taarifa yako sehemu husika na unajua namkuta nani anayepeleka taarifa pale, azipokee ziende sehemu husika ambako kuna changamoto. Mimi ndio ushauri wangu kwa raia. Lakini serikali endapo kama wataweka utaratibu wa kwamba raia anapeleka changamoto zake wapi na zikafika pale, basi na wenyewe wawe na uwepesi wa kuzitatua hizo changamoto ili tuende sawa, kwa sababu haya matatizo haya Tanzania hatujazoea. Toka mimi nizaliwe sijai kuona haya mara toka enzi za Nyerere. Nyerere ndo aliyeikomboa hii nchi kwamba iwe na amani, lakini tunaivuruga wenyewe hii amani. Aidha ni uongozi au sisi wenyewe, lakini hasa ni sisi wenyewe, na huenda inawagusa viongozi wa juu kwa sababu hawajaweka utaratibu kwamba hizi taarifa zitafika wapi na sisi tutachukua wapi hizi taarifa ili tuwafikishie Watanzania. Kusolve matatizo ya Tanzania ni jukumu letu sisi wenyewe na uongozi ukiwa imara. Uongozi kuwa imara ni kujiwekea misingi sahihi ya kupeleka taarifa. Ni wapi mwananchi atasemea, ni wapi ambayo tutamsikiliza, na sisi tutarejea vipi na zile changamoto za raia. Kwa mimi kwa kweli niliathirika sana, lakini nishukuru uongozi ambao uliopo sasa hivi na nishukuru jeshi la polisi Tanzania ambao walijitahidi sana kuzimisha hii vurugu. Japokuwa na wao waliumia sana kwa sababu walikuwa wanapambana na kuleta amani. Na hiyo kuleta amani ni kwa ajili ya nchi yetu Tanzania ikae katika amani ambayo tumeizoea tangu tunazaliwa. Sisi hatujazoea vurugu na tuendelee na amani yetu ya Tanzania. Na wachache ambao wanachochea vurugu ni watu ambao pengine hawapo hata pa Tanzania wenyewe, wako kule nchi zingine mbalimbali, lakini sisi ndo tunaathirika huku ambao tupo hapa. Kwa hiyo watengeneze tu misingi. Mimi kwa ushauri wa serikali ni kutengeneza misingi ya kufikisha taarifa ambayo ni kero kwa sisi raia, kwamba ni kero gani ambayo inatuumiza sisi raia. Lakini tukipanic bila kufuata utaratibu tutaumia zaidi.
Na washauri Tupunguze hasira, tuendelee kuchanga ili nchi iendelee kuwa na maendeleo na mafanikio ya nchi.
Wafanye kazi tu vijana, tufanye kazi. Nahitajika vijana wafanye kazi kwa bidii, ndio uchumi ndio unaweza kukua kwa kasi. Bila kufanya kazi uchumi hauwezi kukua. Madai yao wafikishe, kama wana kazi waweze kusaidiwa kutokana na mikopo, maana mikopo iko nje nje. Waungane vikundi wapate mikopo. Mikopo ndio itakwamua kwa njia nyingine, ila wasianzishe vurugu. Swala la ulinzi, ulinzi uko vizuri. Ulinzi uko vizuri, amani sasa hivi ipo, watu tunafanya kazi kama kawaida. Kwa hiyo amani ipo, imetawala. Ushauri wangu kwa serikali ni kwa ajili vijana, kutoa fursa kwa vijana waweze kufanya kazi.
Kama mimi kijana natoa rai kwa vijana wenzangu ambao wanapenda kufikisha ujumbe kwa serikali juu ya mambo yao ambao wangependa kuyafanya. Mfano, serikali ingetoa ile mfumo mzuri wa njia ya vijana kuwapatia miundo, yani sehemu za sehemu nzuri ambazo wanaweza wakafanya biashara zao, kujitafutia kipato kidogo kidogo, pia kuwatengenezea mazingira mazuri ambayo ni rafiki kwao kwenye kufanya biashara na mambo mengine. Swala la ulinzi kama kijana, kwanza ulinzi unaanza na mimi mwenyewe. Cha pili inaingia kwenye swala la serikali, ila kwanza mimi kama mimi ndo mtu wa kwanza kwenye masuala ya ulinzi. Napenda serikali itupe fursa kama sisi vijana. Kuna wale vijana ambao wako nyumbani hawana kazi za kufanya na hawajui wapate njia gani ya kufanya kazi ambazo zinaweza kuwaingizia kipato. Wangewapatia njia ambazo mfano kama kuna njia za mikopo, fursa mbalimbali ambazo wanaweza kujiingiza kwenye kufanya kazi.
Ni vijana ambao tunapambana, tunapambania ugali. Sasa inabidi tuangalie jinsi ya kutusapoti mazingira yetu ili mazingira yetu yakae sawa, kwa sababu tuna mambo mengi ambayo tunahitajika kuyafanya, lakini bado hatujapata njia, mfumo wa kusema tuufanye huu mfumo gani ambao tuingie. Kwa hiyo tunahitaji support ya serikali tusaidie. Amani iko vizuri, hatuwezi tukasema amani haiko vibaya, kwa sababu tunaangalia serikali yetu inavyopambana, inafanya mambo mengi. Kwa hiyo tunaweza tukaisupport tukasema inafanya vitu vizuri, hakuna jambo lolote ambalo linaweza kuharibika, kwa sababu ni mambo mazuri yanayofanyika. Kijana anatakiwa upambane, usipambanie kwa ajili ya kusema ni kwa sababu hata serikali itakuletea ugali, anatakiwa upambane ndio serikali ione kwamba kijana anapambana. Ni sio vizuri kama kuna kijana ambaye anafanya vurugo. Kama ni ndugu yangu, hata mimi mwenyewe nikisikia anafanya vurugo naweza nikatafuta kwanza, naweza nikaachana na ndugu yake. Mimi siwezi akawa ndugu tena, kwa sababu unakuwa sio vizuri. Kijana atakuwa upambane, sio kupambana na watu. Tunaomba sana mama endelee kupambana, sisi tunamsupport kama vijana, hana baya. Mitano tena, endelee kupambana, tunampenda sana kama vijana.
Mimi kama kijana natamani tu serikali yetu tusaidie kuturekebishia miundombinu kama madereva bajaji, kututengenezea vibajaji barabara vyetu ambavyo hatutasumbuana na barabara kubwa, kuepusha foleni pia na ajali. Vurugu sio muhimu. Kikubwa ni kufikisha labda ujumbe kwa watu walio juu yetu ili wasikie tunachosumbuliwa nacho, waangalie namna ya kutusaidia. Ila kuchoma miundombinu ni kujirudisha kimaendeleo sisi wenyewe nyuma. Ninachokiomba tu ni kwamba jeshi la polisi na jeshi la serikali niwapongeze tu mimi kwa kutuliza hii hali kama tuliotoka kuipitia hapo nyuma. Nawapongeza kwa ajili ya kutuliza ghasia hizi za barabarani, kuchoma watu, kufanya fujo vijana. Hivyo nawapongeza na nawaombea waendelee kufanya hivyo hivyo ili nchi yetu iwe na amani kama mara kwanza ilivyokuwa. Tusiwe na vita vita.
Na washauri wawe wapole ili turekebishiwe barabara, tufanyiwe fair vyote vinavyotusumbua huku mtaani. Chana na mambo yote, wamwachie mama afanye mambo yake yote mazuri. Ni mzuri, ni mzuri, uko vizuri, wameimarika, wamezidi kupambana na vijana watukutu.
Kiujumla wako safi.
Asante kwa kuwa nami katika kipindi hiki cha Darasa Mseto kutoka hapa jijini Mbeya. Mimi ni Rosi Chapewa.
Asante sana Rosi Chapewa. Mtazamaji, hii ni Darasa Mseto, na ni kufahamishe kwamba ama kwa hakika kuna kila sababu ya kuenzi tunu ya amani na utulivu kama ilivyoasisiwa na waasisi wa taifa hili la Tanzania. Mengi yamezungumzwa na baadhi ya wafanyabiashara wa jijini Mbeya, ambapo wamesisitiza kwamba uongozi imara uweke misingi sahihi ya kupeleka taarifa kwa jamii ili kuepuka changamoto zisizo za lazima. Wamewashauri vijana kuepuka vurugu, kwani mara nyingi vurugu zinazorotesha maendeleo. Uharibifu wa miundombinu si suluhisho la kutatua changamoto, bali njia sahihi zitumike katika kudai haki, huku serikali itoe fursa kwa vijana ikiwemo mikopo ili waweze kushiriki katika shughuli mbalimbali za maendeleo na kujikwamua kiuchumi. Naam mtazamaji, kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Leo tumezungumzia amani na utulivu ndiyo njia sahihi ya kuleta maendeleo. Niwashukuru wote walioshiriki kuhakikisha kwamba kipindi hiki kinafikia yale yaliyohitajika. Kwa niaba ya mwenzangu Rose Chapewa, bila kumsahau fundi mitambo Kudra Kitali, mimi ni Esther Amandus Zelamula. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.
Darasa Mseto.
Darasa Mseto, Darasa Mseto,
Kipindi chenye manufaa.
Darasa Mseto, Darasa Mseto,
Kipindi chenye maarifa.
Mustakabali wenye matumaini. Darasa Mseto ni mwanga. Darasa Mseto ni njia kufanikisha ndoto zetu. Darasa Mseto ni kipindi bora cha TV.